Kwa majina naitwa Matthew Ntilicha. Leo hii niko hapa kwa niaba ya Afande Kamishna wa Uhifadhi Profesa Dos Santos Silayo. Leo kanda ya Mashariki ambayo inasimamia mkoa wa Dar es Salaam, Pwani pamoja na Morogoro, tumekutana katika makao makuu ya ofisi za kanda ambazo ziko Kibaha maili moja kwa tukio moja tu ambalo ni la kuadhimisha siku ya misitu duniani, lakini pia siku ya upandaji miti kitaifa. Sisi kama wakala wa huduma za misitu Tanzania, katika siku ya leo ni siku muhimu sana kwetu. Tumegawanyika nchi nzima. Kitaifa tukio hili linaadhimishwa mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Same, ambako mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango. Kwa hiyo wengine katika kanda zote TFS ambazo tuna kanda 7 tunaendelea kuadhimisha maadhimisho haya ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya uhifadhi wa misitu nchini Tanzania na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo siku hii ni muhimu sana, sisi kama wahifadhi tunaiadhimisha duniani kote. Na kwa Tanzania tunaomba tuendelee kutoa wito kwa wananchi wote kwa ujumla kuiadhimisha siku ya leo ya misitu duniani na upandaji miti kitaifa kwa kupanda miti ya aina mbalimbali ikiwepo miti ya matunda, miti ya asili. Wanafunzi mashuleni pia tunawahamasisha waendelee kupanda miti na kusherehekea siku ya leo kutokana na manufaa au na faida tunazozipata kutokana na misitu. Pia kwenye taasisi mbalimbali tunaendelea kutoa wito siku ya leo tuendelee kuadhimisha kwa kupanda miti kwa wingi, miti ya matunda, miti ya asili, lakini pia kwa sababu mvua ndio zimeanza, basi tuendelee kuotesha miti kadri mvua inavyoendelea kuturuhusu. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana na naomba tuendelee kuungana katika kuendelea kuadhimisha siku hii. Asanteni sana.
Mimi naitwa CRO1 ni Humphrey Weraukiro Silaa, niko katika ofisi za kanda ya Mashariki Kibaha. Leo tuko kwenye zoezi muhimu sana la kuungana na wenzetu duniani kwa ajili ya sherehe ya miti duniani. Sasa kanda na sisi tumeungana na wenzetu kwa zoezi zima la kupanda miti maeneo ya kuzunguka jengo la kanda ya Mashariki. Miti tutakaopanda ni ya aina tatu: miti ya matunda, miti ya kivuli na miti ya kutoa pollen kwa ajili ya nyuki. Maana baadaye tunategemea hapa tutundike mizinga ya nyuki. Kwa hiyo nyuki watategemea kupata pollen kutokana na hiyo miti. Tutapanda pia miti ya matunda na miti ya kivuli. Jumla ya miti tutakaopanda kwa leo ni miti 400, na miti hiyo itakuwa inaendelea kukuzwa kitaalamu ifikie malengo ya kuwa miti mizima. Kamanda wa kanda ndiye atakayetufungulia zoezi zima la upandaji miti katika ngazi ya kanda. Kibwana miti tunasema au kihifadhi tunasema kupanda miti kuna faida, lakini pia kutopanda miti kuna hasara. Nitaanza kwanza kwenye hasara, kwamba mahali ambapo hapana miti kwa kawaida kitaalamu hakuna uhai. Miti inasababisha hali ya hewa kubadilika. Miti inasababisha unyevu ardhini kuwepo. Miti inasababisha ni vyakula vya wanyama na ndege na wadudu. Lakini pia miti inatusaidia kwa kivuli, miti inatusaidia pia kwa matunda na hata kwa mbao na kuni. Kwa hiyo hizo ni sababu mojawapo za kupanda miti. Sababu mojawapo ya faida mojawapo ya miti hii tunaopanda. Lakini pia miti inalinda erosion, inalinda mmomonyoko wa udongo. Mvua zinaponyesha nyingi, kama hakuna miti, yani unakuta mvua zikiwa kubwa zina ule udongo wa juu wote unachukuliwa unapelekwa chini. Kwa hiyo sasa huku juu kunakuwa kukavu na pia ardhi inaharibika. Kwa hiyo kuwepo tena ardhi nyevu, yani ardhi inaweza kuzalisha mimea Ardhi inaweza ikatumika hakuna. Kwa hiyo tutakuwa tumeharibu kwa sababu miti itakuwa hakuna. Kwa hiyo faida kubwa sana ya kupanda miti ndio hizo nilizosema.
Kwa majina mimi ni mhifadhi misitu daraja la pili, Nekta Urio kutoka Kibaha. Leo tunaungana na wana mazingira duniani kote na wahifadhi misitu wote Tanzania kuadhimisha siku ya misitu duniani na siku ya upandaji miti kitaifa, ambao wenzetu kitaifa wanaendelea kule Same na sisi kanda ya mashariki tumekutana hapa ili kuungana na wahifadhi wenzetu. Kama inavyotambulika umuhimu wa misitu, tunatunza misitu kwa ajili ya faida nyingi mbalimbali. Kwanza, miti binafsi ina matumizi mengi. Kuna matumizi ya chakula, matumizi ya dawa, matumizi ya nishati. Lakini basi tunatoa wito katika kuadhimisha siku hii hasa kwa kina mama. Sisi ndo tuna jukumu namba moja la kuhakikisha kwamba miti inayopandwa inatunzwa na kufikia malengo yaliyowekwa ya uhifadhi. Na sisi tunaweza kufanikisha hili kwa kusaidia kubadilisha nishati. Badala ya kutumia nishati inayotokana na miti kama hususan mkaa na kuni, basi tunaweza kutumia nishati kama ya gesi au na umeme. Na tunaona juhudi za serikali hasa ya awamu ya sita na serikali zilizopita kuwekeza kwenye nishati mbadala kama umeme na gesi. Hivyo basi nitoe wito kwa kina mama wote, tunaweza kusaidia uhifadhi kwa kubadilisha nishati inayotokana na kuni na mkaa na tukawekeza kutumia katika nishati nyingine kama gesi na umeme. Afisa mhifadhi misitu.